They were called the Mount Kenya Mafia or the Kiambu Mafia, who were a threat to his throne.
Leadership or his throne. Okay.
And then, of course, there was that attempted coup of 92 or of 82, which is debatable whether it was a coup or it was stage managed program. But when you look at it critically, it was stage managed. But that is what made Moi to transist from being Mr. Nice to being the hard terrorist, or rather
Fierce
dictator that he became. Okay? And then from there, now he began to preserve his seat, just like Jomo Kenyatta did. Now, what did he do? He's the one who now made sure that tribal kingpins are there and they are singing his song. If you are not singing his song, you get scrapped from being a tribal kingpin. And as long as he has tribal kingpin, he has the support of that tribe. Meaning, the problem we're having with leadership today is springing from the insecurity of the people we put in leadership. People who don't know who they are, what they are serving, but now they must serve because they have the position. And in the process, they end up abusing the office in the process of making themselves the powerhouse that they are not. How do you see that?
What brings insecurity in our current times?
Incompetence.
You know, this is what happens, in my view. You know, the very moment you buy your way, you've raised a very critical point of the insecurity. You know, if we borrow from the Bible, we'll find out how Jeroboam did. You know?
Yes.
Yeah, no. He was afraid. And because of his fear, and who was he fear? Who was he afraid of? He was afraid of Judah. I said that these people, if they be allowed to continue going to worship in Jerusalem, then I will have to lose my throne.
Yes.
Because they might decide to pay their allegiance to Jew, to the house of David. And now because of that, he had now to lead his people astray. And you know, sometimes when you hold a position that you know you are not worth of, definitely you'll be afraid. And these people knows very well that they were never elected. Actually, I can tell you for sure. Among all 200 and almost 90 legislators that we have in the country, you might find out that only two or three were genuinely elected by the people. Others bought their way into the parliament.
Okay.
See, they know that they were not elected. They know very well that these people are not with them.
And they know the formula of getting re-elected.
Yeah, and they know very well that these people, because these people are not for them, and they know very well that these people say they are not for them. So now they know very well they bought them. And the only thing they will do, they'll be afraid. Watakuwa namna hivyo, wataogopa kabisa, hata hawatataka maneno ya watu, na wakienda kwa watu watawasuppress kuwaimba, kuwapatia handouts na kuwaletea magoons wa kuwatandika wale wanaleta nini?
Nyoko nyoko. No, nataka turudi hapa.
Yes.
Sijui una support timu gani? Mi nakuanga AFC Leopards. The International Premier League, wewe unakuanga Man U?
Mimi Kenya na support AFC Leopards, Ingwe.
Hey, karibu. Ingwe.
Na support Harambee Stars. And then sasa tukienda huko kule kwa wale majamaa ambao tunatarajia wachukue vijana wetu, kwa sababu bado tuko na shida zetu za kuweza kupatia vijana wetu pesa mzuri. So tunategemea vijana wetu waende huko wapate pesa. Na support Man City.
Oh, unakuwa Man City. Wewe si wa Arsenal? Nilikuwa nakusubiri hapo kwa Arsenal sana.
No, I'm bringing this up to bring this.
Yes.
Ikifika kuchagua Harambee Stars, tunachaguanga the best players from our teams.
Yes.
Hatuchukuangi tu.
Okay, yes.
We look for the best to go and represent us. Harambee Starlet, inaitwa ya kina Starlet, the same.
Starlet. Yes.
Ikifika kwa marathon, huko hakunanga discussion.
The best.
We are the rulers of the world.
Yes.
And we must send to the Olympics And everywhere else the best that we have.
tusumbuane na wao. And that's what we always do.
What happens when it comes to politics that we end up with the worst?
It is because I might say it this way that now politics, you know, in the national team, we have entrusted few people the responsibility to do the selection for us. Okay?
A few people.
Yes, it's a few people. I can't say it's all Kenyans who does that.
Yes.
Yeah.
I have no problem.
Yeah, a few people to do the selection for us.
Carry on.
We have scouts there who go and scout. Those are the form the part of the few people we've entrusted the responsibility of doing the selection for us. But now when it comes to politics, we are directly involved. Directly. All of us.
How do you mean?
I mean this.
Yes.
These people will have to come to us. They will have to talk to us. And we'll have to wake up early in the morning to go to vote for them on the nominations and to vote for them in the general elections. Tuna directly, sisi wenyewe, sisi sote. Na sasa hapo ndio tunakuwa manipulated.
Oh, turudi kwa sheria. Constitution inasema kama kuna mtu ambaye ako na question mark, okay, over his life, should not be allowed in public office. Chapter 6 ya Constitution. So wananchi kuchagua, hiyo sio problem, kwa sababu tumewekewa hapa machungwa yameoza, tuambie tuchague moja, na yote yamefanya nini? Yameoza. Hata tuchague huyu, ameoza, huyu ameoza, huyu ameoza. Ili kuzuia machungwa ambayo yameoza kufika mezani, ni kuhakikisha kwamba kabla hao watu wajitokeze kwenda kugombea, wawekwe kwa mizani, ili wananchi wanapoamua, whoever they decide on is fit for public office.
You are very right, Mr. Bernard, 100%.
Yes.
But as well, 100%, the same law says, every suspect is innocent till proven guilty.
yes, Suspect is dosari.
So now, yeah, now, before you get to the people, before you are cleared with IEBC, you need to be cleared with Anti-Corruption Commission, EACC.
yes,
That's why we have self-declaration form. And now, the very moment you go to the ICC, they cannot bar you if there is no court by the judge who has declared you
unfit for public office.
No, not even unfit.
Yeah.
Who has declared you guilty Yes.
for being corrupt.
So you are as clean as Christ. You go as, hey, my friend. Wewe ni
msafi kama pamba. Hebu ngoja kwanza, Bwana Morris, ngoja, ngoja, ngoja. Hii mambo unasema, mimi hainiingii. Kwa sababu,
yes,
uongozi ambao tunatafuta ni uongozi wa nchi.
Yes, ndio.
Na hii nchi imebeba kila mmoja wetu. Ikizama, kila mmoja anazama.
Anazama, ndio.
So it's a sensitive responsibility ambayo haiwezi kuruhusu utepetevu wowote. Na sababu ya kuwa na EACC, Anti-Corruption Commission, Ethics and Anti-Corruption Commission, yes, kukuwe na DCI ile inapeana good conduct, na kukuwe na IEBC ambayo inapaswa kukagua yale yamesemwa na DCI kwa good conduct na yale yamesemwa na EACC, anti-corruption, okay, ni kusieve ili wale watu watafika kwa ballot, they are clean.
yes,
So it is not you bringing me a piece of paper that says you have good manners, okay, when I have not checked whether you have good manners or not.
But you know these people, they always go through the whole process. You know, let me tell you.
No.
It is the loopholes in our constitution, in our laws. But remember this, that the only people who can make sure that they close all those loopholes are the very same people that you want to bar.
No, Bwana Morris, wewe unaenda kutetea uovu.
Ah, sijatetea nguvu.
Subiri, subiri hapa.
Yes.
Unajua kuna mahali tumetoka.
Ndio.
Wakati our coaches wa Harambee Stars wanaenda mtaa kwa mtaa wakitafuta best players, hakuna loopholes huko?
Ziko loopholes.
Mbona Why do they deliver to us the best players?
But wanawacha.
In athletics, the best players. In volleyball, the best players. When it comes to electing somebody who run the affairs of this country, you tell us that you have brought us a paper that says you have good manners and the anti-corruption has said you are okay, and therefore we should not do background checkup on you.
This is what you should do.
Yes.
The law allows you can do that. Once these people are cleared, you have the legal right to go to court and question. Until the court pronounces itself on the matter.
The court does not make law.
Now,
the court interprets the law.
And then that's why, you know, judiciary is there to make sure that each person is given equal right for hearing. As well, we need to know that we cannot, from the fence, judge them or judge anybody.
I agree with you that everybody should play their role.
Yes. Yes.
And everybody should play their role right. And that is my point. Okay? Just like we don't allow somebody who did not sit for, let's say, Standard 8 to go to Form 1 directly. Okay?
Yeah, that's true.
You need to prove that you have sat for this exam, and that exam will determine whether you go to Form 1 or not.
Yes, yes. Yep.
So when it comes to political office, what happened to strict orders that you don't prove that you are capable of public service simply because you appeared with a piece of paper, we tick, we tick, tick, then you go?
Number one, that piece of paper does not come from anyone's production. It comes from the institution which have been mandated to make sure that they look at all these things which you are talking about.
If the Institutions have done first election, second election, third election, and all they gave us are garbages, okay? All right? Then we need to ask these institutions, are they doing their work? Because there's no institution that should be working as a rubber stamp, in my opinion.
So, in your opinion, the institution are rubber stamping these things.
2013, they gave us a wrong parliament. 2017, wrong parliament. 2022, wrong. And then we are queuing, hoping that in 2027 they will give us a better parliament. How?
But as per the law, the institution never produces any person. It is us who produces them.
Who is us?
As the electorate.
No.
You know?
Electorate is brought a paper with heads on.
People who wake up early in the morning to go and queue for vote.
No, ngoja, ngoja. I was a school teacher, okay, to some degree. When it came to inter-school debate competition, I coach, I take the best English-speaking students in my class. I coach them well because they are going to compete. And only the best will go to compete. And I want them to win. Okay? So when it comes to selecting or providing people who can lead the country, okay? What happens that we throw away quality determination? We throw away ethical behavior. Because if I want to know you, I'll go to Emuhaya, okay? Which school did you attend? Mukoyano Secondary. I'll go to Mukoyano to find out what was your behavior there, okay? Primary school, Mushianguvu. I'll go to Mushianguvu and find out while you were in Mushianguvu, how many strikes did you lead? Okay? So that when I come and say Mr. Morris is fit For public office, I have backing from as back as your primary school. Not for you to go through Uhuru Park, cross over, go to wherever EACC, talk to one man there to sign for you a piece of paper. Then you roll down, go to Maendeleo House opposite Anniversary Tower, present it, and the chairman of IEBC takes it and rubber stamps it and tells us he has gave us quality people for leadership.
I understand your pain, but as well, there are so many things which are involved. So many things which are involved. But I think I will still come back to you. You as an electorate.
Yes.
You know, we are not given one person to elect. We are presented with the several of them.
All of them are rotten. What do you want me to do?
No, not all of them are rotten.
Yes.
Not all of them are rotten.
Yeah.
Some of them are our brothers, our sisters. We know them. We can tell whether they are good people or they are wrong people.
Exactly.
Because we know them.
Yes.
But the problem here comes when you won't even look at that. You'll only be concentrated with 50 shillings, which is giving.
This 50 shillings supposed to blind me from remembering your misbehavior.
Yeah, you know. So we'll just get back to the electorate. Actually, what you are saying is what the Kenyans should be told. People who wakes up early in the morning go and queue for voting. These are people who need to know that.
The voter, okay, in my opinion, is exonerated from this because the voter only decides, okay, among the people that have been presented. Not every Kenyan is on the ballot, okay? This chosen few, you gave us a very good response that when we are looking for Harambee Stars, we have faithful guys who go around and watch players, then pick quality players and bring us a team that can go and compete internationally and win. What becomes to EACC and DCI? We have NIS, okay, who are supposed to give background checkup on everybody before they find their way to the ballot. What you're telling me to take to court, it should be being taken to court by those very people. Nilienda EACC nikazuiwa, okay? So naenda kotini kusue EACC kwa kunizuia kugombea kiti cha Navakholo constituency. You get that? Then now I'll go and defend myself. Na huko kotini ndio kutatokea nilitoroka mimba ngapi?
Juu hapo the evidence has to be presented on the table.
Nimeruka watoto wangapi? Nimefanya nini na nini? You get that?
For the evidence must be placed on the table now.
Yes.
Yes.
So you are asking the public, okay, to go and do what when they are paying salary to the commissioner, chairman of commission, the bishop, and then all that. So what you are telling us, you are exonerating the culprits by transferring the case to the people when these people have hired somebody to scrutinize and give us people that are credible for us to choose among them.
Now, you are right.
Yes.
But I think we have good laws. It is that our laws are not followed. And I can just, on that case, I can say that it's a high time we need to push each and every person to do their work.
Exactly. I agree with you. Nataka turudi Emuhaya, tutoke hapa, masaa ndio haya yanakatika. Mabibi na mabwana, hakikisha una share video, una like, unatuma ujumbe wako, alafu kama una swali, uliza mjumbe hapa akuambie anataka kuwa mbunge wa Emuhaya. Haya, habari ya Emuhaya?
Emuhaya hatuna neno. Tunashukuru Mungu. Yes.
Kwa nini unataka kuwa mbunge wa Emuhaya?
Sababu kuu nataka kuwa mbunge wa Emuhaya ni kulingana na sheria, ukiwa unahisi ya kwamba unaweza ukatatua shida ambazo ziko katika wananchi ambazo hazitatuliwi vile unahisi unaweza ukatatua vizuri, uko na haki ya kujitosa kwa uwanja utafute hiyo nafasi.
Ndiposa ukaweze kutatua hizo shida. Actually, it's all about service. Sababu kuu niliamua kwenda Emuhaya ni kwa sababu huko ndio nyumbani kwanza. Huko ndio mahali nimezaliwa.
Huko ndio umezaliwa.
Huko ndio mahali nimezaliwa. Na mzungu alisema, "Charity begins at home." Hivyo ndivyo mzungu alisema. Lakini kuna kaukweli ndani ya hayo maneno. Nyumbani kwetu kwa muda mrefu bado tunaishi zile enzi za mababa za maguka zetu.
Hakuna mabadiliko.
Hakuna mabadiliko. Watu ambao tumepatia hiyo fursa ya kuweza kututumikia wanafanya tu vitu vyao. Nothing serious is taking place on the ground. Ni comedy tu. Sasa kama naweza ona hivyo na nahisi ya kwamba naweza nikafanya kitu na nikae nikose kuenda kutafuta hiyo nafasi, si mimi na wao tutakuwa sawia?
Okay. Umesema kitu kuhusu nani anaweza kuwatatulia matatizo yao. Sababu ya uongozi haswa ubunge, ugavana, useneta na MCA ni kutafuta mtu atakayewatendea, watatulia matatizo, ama yule ambaye atawaongoza kutatua matatizo yenu.
Na kabla nijibu hilo swali, ni kwamba kwanza, charity begins at home, kwanza ni kwa ajili ya hiyo. Ya pili, tuko na shida kubwa sana katika uwakilishi wa wananchi katika hili jumba lenye liko karibu na sisi hapa. Hiyo ndio shida kubwa kwa hakika haswa. Kazi kubwa juu ya kazi zingine zote ya mjumbe ni kuwakilisha wananchi wa eneo lake katika hili jumba lenye liko wapi?
Kando hapa.
Hapa kando, katika bunge la kitaifa. Na ukweli mchungu ni kuwa the people that we entrusted with the responsibility have failed us terribly. Terribly. Conversation yenye tumekuwa nayo hapa kwa huu muda mrefu inaweza tatuliwa tu na good legislation. Hii conversation yote tumekuwa nayo hapa, kwa sababu hata kama yule askofu ako pale na hana legislation ambayo inamruhusu yeye mwenyewe kuchukua hatua kama hii yenye ulikuwa unasema mahali hapa, ataona tu na kwa sababu yeye amefungwa na those legislation, anatulia, anafanya sehemu yake. Tutoke kwa hiyo. Kwa hivyo, our legislators have failed us big time. Hebu angalia what kind of legislation that they are making for us. What? Which ones? Gani?
Kuruhusu
The only legislations ambazo zinapelekwanga pale na zinapiganiwa mpaka bunduki inatoka ni legislation zenye zinatoka kwa ile jumba jeupe pale.
Oh, zile zimeanzia State House. Hizo ndio zinafaa. Zile zimetoka Emuhaya.
Kwani Sisi tumewapeleka pale waende watutolee legislation kutoka Nyumba Nyeupe kuja kutulete hapo na lazima?
Sasa kama Nyumba Nyeupe ndio inalipa na hawa ni wa kununuliwa vile umesema.
Sasa hiyo ndio sasa yale mambo ambayo shida kubwa ambayo tuko nayo kama taifa. Na ndio maana tunasema hapana, guys, we did not put you there because you are better than us. Hapana. It is not that we are not able to do that. Kama sisi tumewaweka pale na mumeshindwa, tunaweza enda sisi wenyewe kwenda kujifanyia hiyo kazi, maana tunaweza enda kujifanyia. Si ati ya kwamba tuliwaweka pale mwende mfanye kwa sababu sisi hatuwezi, sisi hatujui ama ni, hapana. So kwa hivyo Ni mwananchi na watu wetu wa eneo letu la Emuhaya kwa jumla wanahitaji a person that can truly represent them in the National Assembly, present their interests. Hakikisha kwamba kweli when the budget inapofanywa, legislations za budget zinapowekwa, wa make sure that ya kwamba even the proposal of the development yao pia nayo iko wapi?
Hapo.
Iko hapo, so that ya kwamba when the budget inapotokea kwamba hata wao they are wanabajetiwa.
Kulingana na wewe, watu wa Emuhaya wako kwa budget?
Gani?
Kuna hii Finance Bill 2026.
My friend, sasa wanabajetiwa nini?
Si kuna NGCDF?
Wacha, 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 now turudi NGCDF. Tusiende mbali. Tusiende wapi?
Mbali, tuambie.
Tusiende mbali. Turudi tu 2022, 2023 budget. Mpaka saa hii, mpaka saa hizi, hizo pesa zenye mgao ambayo inakuwa allocated kwa CDF ya each and every constituency imefanya kazi gani?
Wewe ndio umekuwa ground, tuambie.
Aya, unaona hivi. Nothing.
Hamjajenga vibanda za wale watu wa bodaboda, kufungua market, wamama wauze mboga?
Bernard, Mungu akikupatia nafasi, jaribu kutembea uone mambo kwa ground, utapata evindu kwa ground ni different.
So unamaanisha pesa ya NGCDF inaenda mahali pengine, haifanyi kazi, ama ni wabunge wamekataa kufanya kazi?
Wabunge wamekataa kufanya kazi, kazi gani wanafanya?
Si umewasema wafanye representation, legislation.
Now, sitaki kusema sana kwa sababu he's not there, but if he was there, then ningeweza kuizungumzia hadharani. Sababu saa hizi wanaenda kutafuta afisi kubwa ndio walale huko kabisa. Wanaenda kutafuta afisi kubwa waende walale huko. Ni legislation gani wameleta kwa National Assembly for 10 years ambao wamekaa huko?
Wewe tuambie, by the way, which legislation would have been done for Emuhaya people to be represented in parliament? What is missing in Emuhaya that the parliament has not allocated?
Number one, Infrastructure Emuhaya.
yes. Okay. There are no roads in
There's no roads. There are no roads.
Oh, you still use footpath?
My friend.
Yes.
Huko watu bado wanaishi msituni.
Oh.
In this century, in this hii karne tunaishi saa hizi, bado watu wanakunywa kwa maji, kwa visima vyenye mababa za maguka wetu walikuwa wanakunywa.
Oh. Na hiyo inatokana na nini? Ninyi mlikataa maendeleo ama maendeleo mlinyimwa?
Enda utembee, uangalie.
No, wewe ndio unataka kuwa mbunge.
Mashule kwanza bado ni, my friend. Hii ni comedy inafanyika. Na hizi shida zote zinatokea ni kwa sababu sisi wenyewe wananchi. Sisi wenyewe wananchi kwa ambao tuko na mchezo.
Wananchi tumefanya nini?
Kitu cha kwanza, sisi ndio tunachukuanga shilingi 50 kwa hao watu wakikuja ni pesa tunataka.
Sadaka ni ya kuchukuliwa.
Sasa kama sadaka gani Sasa sadaka inachukuliwanga ijenge kanisa.
inachukuliwa? Cha kupewa si cha kunyimwa.
Sadaka inatolewanga ijenge kanisa. Kanisa gani inajengwa hapo?
Mtu akijisikia philanthropic, in fact, hiyo ilitoka Emuhaya. He wants to be philanthropic. Yeah? He wants to give out money. We can't deny the person from doing so. But whether you give me money or not, it is my choice on whether I will allow the money to influence my decision or I will decide the way I want.
But do you know?
Yes.
There are people on the ground. Hata si eti wao wana demand. Wakikuona hivi, wakisikia tu ati Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Kutoka Yesu tu sema kwamba, "Wapendwa, ndugu zangu, dada zangu, ninaona hizi shida zenye tuko nazo, mkinipea nafasi, hata hawatataka kujua ninaitwa nani. Wataanza kusema vile wako na njaa. Na hata kabla hujarespond, wakiona ni kama haurespond kutoa hiyo pesa haraka, wanaweza hata kukupiga, ni kama ulipatiwa pesa uwaende waekee, sasa uwapelekee.
Basi wewe ndio mwalimu wao, unapaswa kuwaelekeza, kwa sababu hiyo inatokana na kile ambacho umesema, kubadilisha mtindo wa siasa kuwa ni njia ya kupeana handouts, wala sio ya kupeana uongozi. Kwangu mimi naelewa kwamba kuwa mjumbe ama mbunge ni kuwa kiongozi ambaye ataongoza wananchi kutatua matatizo yao.
Matatizo yao.
So tuende Emuhaya, tuseme hapa Emuhaya maji ile inakunywa kwa nyumba ni chafu. Haya maji tunaweza kuyasafisha. Ndio. So nataka kila kijiji tujikusanye pamoja, tuangalie ni sehemu gani ambayo inafaa, tuchimbe borehole, tusafishe maji na tuyasambaze kwa kila nyumba.
Kwa homesteads.
Yes. Na hiyo ikifanywa na wananchi inakuwa ya wananchi. Lakini ikifanywa na Mheshimiwa Morris itaitwa Mheshimiwa Morris. Aandikwe hapo ati alifungua hii choo, akafungua hiki kibanda.
Hizo ndio comment tunaongea kuhusu.
na hiyo ni So hapa kwangu mi naona ni sisi wenyewe kukubali kubadilisha kile kitu ambacho kilikuwa bora kuwa vehicle for corruption. Because like right now, politics is corruption and corruption is politics. Nobody looks at the Kenyan politics any other way. And if you come any other way, wanasema wewe ni umaskini unakusumbua. Sio, hujui uongozi, hujui siasa.
Ni umaskini unakusumbua, hautaki kutoa pesa.
Siasa ni pesa, pesa ni siasa. Yes. So I think we need to do more civic education in letting people understand that leadership is not money and money is not leadership.
civic
Leadership is get people to solve their problems the best way possible with the least cost possible.
Yes.
Hata ukichukua tu shilingi 10 10 kwa kijiji, okay, kwamba tunaenda kucement hii ya maji, 10 bob, 10 bob, wacha CDF, wacha nini, wananchi wenyewe, they will come together and be able to solve their problem. They just need somebody to lead them into that. Twende Ebusakami, tuangalie hapa hakuna hospitali, wamama kujifungua wanaenda Maseno. Tunaweza kuwa na branch hapa. Can we talk to Maseno to come and do a branch here and things like that? Facilitate people to develop. So why is it that we have developed the minds of Kenyans to think that when somebody becomes an MP, he has become a god that people should now worship and expect for them to come back with answers to every one of their problems? And so the fault still falls back on the people in leadership, okay? That talks about church leadership, the school education system, and of course the influencers within the society.
The society.
Instead of them correcting the wrong, they are supporting the wrong.
Yeah, and they're amplifying it.
Yes, and so wewe kama mbunge ambaye unatarajiwa Emuhaya, unahitaji kuja na lugha tofauti.
Lazima nikuje na lugha tofauti kwa sababu nisipokuja na lugha tofauti, si nitakuwa sasa tofauti yangu na wale wa kawaida itakuwa nini?
No, kama umesema mtindo ndio huo. Si ngoma ikicheza kila mtu ana dance style, lakini tune ni ile ile.
Nataka kuambia namna hivi. Kama taamua kudance that tune, definitely after going through we'll have to get back our money.
Yeah, exactly.
Sasa huo ni ule uchungu tusiongee.
Naomba tutamatishe, naomba tutamatishe hii mazungumzo.
We have to be different.
Of course, now that difference, you must be deliberate about it.
Yes.
Because I think we are suffering from sitting on the fence. Umetupatia kundi